Leo tumeshuhudia dakika 90 Simba Sports Club akipata alama tatu na goli nyingi. Pengine kwa namna ulivyozishuhudia dakika 90 za leo, mtani umemuonaje aise?
Simba bado wa kawaida sana.
Kawaida anapiga goli nyingi namna hii?
Amekutana na timu mbovu, alafu unajua sasa hivi ili Simba ashinde lazima ampunguze mpinzani wake.
Ehe.
Leo ametolewa wawili lakini ilipangwa watolewe wanne. Leo kuna muda unaona, sawa? Wale Mtibwa wanakuja goli linahamishwa. Wewe usiku uko unaona? Yaani Mtibwa anakufunga goli linahamishwa.
Ehe. Wote tuko tunashuhudia pale goli kwa inahamishwa kwa namna ipi?
Ndio nasema yani kila Ilamfi akipiga goli linahamishwa. Labda wewe ulikuwa uone, lakini sisi upande wa pili ambao tunaangalia kwa mazingira mengine goli kwa linahamishwa yeye.
Macho ya tatu.
Hawa wanaongopa bwana wewe.
Kwa hiyo kwa jicho la tatu pale kuna namna fulani mambo yalikuwa yanaenda ndivyo sivyo.
Simba ili ashinde lazima mtu apewe kadi nyekundu sasa hivi.
Hamna.
Nao waanze kuhesabu unbeaten zao kuanzia leo.
Nasema kwanza tumenyimwa penalti ngapi? Njoo uzungumze bwana. Hatupewi si goli katikati ya kiwanja bwana. Wewe mambo yako.
Mtani anasema ili mshinde ni mpaka watu wapunguzwe punguzwe sana. Kuna usahihi kwenye hili?
Hamna usahihi, hata yeye mwenyewe ana akili. Na hata jana wamepewa penalti ya ajabu mpaka hata yeye mwenyewe wachezaji wao wanashangaa hii kweli penalti. Lakini si tukizungumzia Simba tunaizungumzia kwenye level nyingine kabisa. Niwaambie wanachama wenzangu mashabiki wa Simba kwamba timu inapofanya vibaya asidondoshewe mtu mzigo. Ni matokeo tu, moja ya matokeo, na kama unavyoona kwamba sasa hivi timu bado inatengenezwa vizuri katika ushindani, lakini moto ambao tumeuanzisha leo ni moto mkubwa ambao hauwezi kuzimika na timu yoyote. Yes, yes.
Oya, la nyongeza.
Na
Wana Simba wanakuambia moto waliouwasha ni ambao hauzimiki na hautozimwa na mtu yoyote. Ehe, unatuambiaje mwana Simba?
Umesikia? Oya, mi moja la nyongeza hapo.
Ehe.
Yaani kuna jambo moja linatokea, mashabiki wa Simba tukipoteza mechi tunamlaumu kocha Matola, au sio? Na wakati Matola ni kocha msaidizi. Tunamtafuta mchawi nani na wakati ni wachezaji wenyewe, au sio? Kwa hiyo naomba tu wa mashabiki wa Simba waache mihemko. Tucheze mpira, tuangalie matokeo, tupokee matokeo yanayotokea. Mpira una matokeo haya, tusimuone nani Matola kama mchawi. Sawa? Matola kaletwa Simba kwa uwezo wake. Sawa? Kwa hiyo tusilete mihemko ndo.